SOS wamekuwa pamoja na kanisa la Tanzania Assemblies of God toka limekuwa likimtukuza Bwana na kumshukuru tangia kuwepo kwake. Sasa katika mkutano huu wa sasa tunamshukuru Mungu ya kwamba SOS wapo tena hapa kwetu Dar es Salaam. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yao, lakini nianze na kushukuru kwa ajili ya serikali, hasa serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu bila serikali tusingeliweza kuwepo mahali hapa. Shukuru kwa ajili ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa Chalamila, na nishukuru kwa ajili ya mkuu wa wilaya, nishukuru mkurugenzi, nishukuru meneja wa uwanja huu wa Mwembe Yanga. Wameonyesha ushirikiano mkubwa sana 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 kuturuhusu sisi kuweza kufanya mkutano mahali hapa. Tunaomba kwa kweli mtufikishie salamu zetu za dhati kabisa kama SOS, lakini pia kama kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God. Niseme wazi ya kwamba mikutano hii inaitwa sherehe, inaitwa sherehe kwa sababu inaleta furaha kwa jamii ya Kitanzania. Mkutano upo kwa ajili ya kuleta furaha kwa wenyeji wa Dar es Salaam, wenyeji wa Mwembe Yanga. Imeleta kuwafungua watu waliofungwa na vifungo vya shetani. Watakapofunguliwa kutakuwa na sherehe, kutakuwa na furaha. Mkutano huu unaleta furaha kwa wavuta bangi na wahuni, majambazi, wale ambao kwa neema na rehema za Bwana watampokea Yesu, itaingia furaha ndani yao.
Yeah, somebody. This festival brings joy to the drug addicts,
Mkutano huu unaleta furaha hata kwa wenye ndoa. Kwa wenye ndoa unaleta baraka kwa wale ambao watampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wao.
to the married couples, those who have some quarrels, because we have prayed that the Lord will bring families together.
Mkutano huu unaleta tumaini jipya kwa watu waliokata tamaa, waliovunjika moyo. Kwa hiyo mkutano huu ni wa kila mmoja, kila Mtanzania wa kila dini.
Those who have been discouraged, disappointed, whoever from any category and group of people, because it's God who is going to be preached and we're going to be saved right here.
Haihubiriwi dini ya mtu mahali hapa, anahubiriwa Yesu, anahubiriwa Mungu mwenye kuleta baraka, mwenye kuleta furaha, mwenye kubadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo ninawakaribisha sana na niseme nishukuru kwa ajili ya maaskofu wa kanda hii wa Tanzania Assemblies of God, na nishukuru hata kwa wachungaji wa madhehebu mengine walioalikwa.
So we want to welcome you so very much. I want to thank all the bishops from this zone, Tanzania Assemblies of God, and some other pastors from
Tunasema asante sana kwa maandalizi yenu mazuri.
other churches, other denominations.
Tunaendelea kuwakaribisha katika mkutano kuanzia kesho.
We continue welcoming you
Makanisa yote yaliyokaribisha karibuni, makanisa ya Tanzania Assemblies of God, wachungaji wote wa maeneo haya mnakaribishwa sana, kwa sababu ya kwamba mkutano huu ni kwa ajili yenu.
to this festival that is going to begin tomorrow. All the pastors,
Lakini nirudi kushukuru kwa ajili ya SOS.
this festival is for you. I want to also come and thank SOS Adventures.
SOS si tu kwamba wanahubiri mkutano. SOS wameleta baraka sana kwetu.
These people are not only preaching the gospel, but they are bringing in some aids to secondary schools, to primary schools.
Wametoa zawadi kwa Watanzania. Wametoa zawadi mbalimbali kwenye shule za sekondari, kwenye shule za msingi. SOS wameleta baraka kwenye ofisi ya meneja wetu, wameikarabati, wameleta furniture mahali pale.
They have brought gifts to the office of the manager of this ground.
SOS wameleta misaada kwa yatima. Wamefanya mambo mengi ya kijamii kwetu. Kwa hiyo tuna kila sababu sisi Watanzania, naongea hii kwa niaba ya Watanzania kwa sababu SOS wako hapa.
They are bringing a lot of stuffs to the orphans.
Hawa wamewekeza nguvu zao, wamewekeza mioyo yao, wamewekeza pesa zao kwa ajili ya Tanzania.
They have invested their hearts, their life, their money, their funds for Tanzania.
Kwa kweli wana moyo wa pekee kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa niaba ya Watanzania ni washukuru SOS kwa kazi nzuri wanaifanya kwa ajili ya Tanzania na kwa ajili ya Watanzania.
On behalf of the Tanzanian, I want to thank the SOS for what they have been doing. Yesu alituambia ana jambo anataka alifanye Dar es Salaam.
And he asked us if we could be his donkey.
Na yeye akatuuliza, je, mnaweza mkaenda na mimi?
So here we are, Baba Yangu, Miriam Lukindo Mauki, Julia, Timothy, me, and so many churches.
Na kama mnavyoniona mimi pamoja na wote niliowataja na makanisa mengine mengi.
Being nothing but a donkey for Jesus Christ.
Yaani unavyotuona hapa sisi si kitu, sisi ni sawa na punda waliopandwa na Yesu.
There's no other star in this event than Jesus Christ.
Na hakuna star yeyote kwenye mkutano huu zaidi ya Yesu Kristo.
And we are the donkey that he rides in onto town.
Na sisi wote hawa ni punda ambao huyo Yesu amewapanda kuingia kwenye jiji la Dar es Salaam.
If you understood my background, you would understand where we are coming from.
Kama ungeelewa vizuri historia yangu ya nyuma, ungeelewa ni wapi ninatokea.
I was a street boy.
Mimi nilikuwa ni Mtoto wa mtaani, nilikuwa mlevi.
I was alcoholic. My mama was also lost in this life.
Mama yangu pia alikuwa amepotea kwenye maisha haya.
Her boyfriends were drug addicts and drug dealers.
Alikuwa anatembea na wanaume na wanaume zake wote walikuwa ni wavuta bangi na wauza madawa.
I was orphaned at 6.
Mimi nilikuwa yatima tangu miaka 6.
Lived in 22 different homes before I turned 18.
Kabla ya miaka 18 nimeishi mageto 22.
Was radically saved by Jesus Christ when I was 20.
Na baadaye nikiwa na miaka 20 Yesu akaniokoa.
Came to a sober house.
Nikaingia kwenye nyumba ya utatuzi wa matatizo ya watu walio na uraibu wa madawa.
Made a quick theological education.
Hatimaye nikapata elimu ya haraka ya theolojia ya Kibiblia.
And ended up as the poorest missionary you have ever come across in Southwest Kenya at the age of 22.
Katika miaka 22 nikajikuta nimekuwa missionary kijana lakini masikini na fukara ambaye hujawahi kukutana naye, aliyekuwa anatumika Kenya kusini kaskazini kule.
So I've been in Africa over 30 years.
Na hii sasa inafanya mimi kuwepo Afrika kwa zaidi ya miaka 30.
Started my first church under a tree.
Na mkutano kanisa langu la kwanza nililianza chini ya mti.
Took my bath in the rivers.
Nilikuwa naoga mimi mtoni.
Slaughtered my kuku.
Nilikuwa nachinja kuku kule Kenya.
And loved life here.
Lakini nikayapenda sana maisha hapa.
And I prayed all the time.
Na nikawa ninaomba kila wakati,
Let me make Jesus a star.
Yesu nisaidie nikufanye wewe kuwa nyota.
Let me make him a star that can change a street boy into a gentleman and a prostitute into a fine lady.
Nataka nikufanye Yesu kuwa star, umbadilishe kahaba kuwa mwanamwali, umbadilishe chokoraa kuwa mheshimiwa.
And I prayed, God, give us the largest equipment that exists in Africa.
Na nikamwambia Mungu, naomba utupe vyombo, mavifaa ya ukweli zaidi ya Afrika nzima.
And God heard my prayers.
Yesu akasikia maombi yangu.
So when you look around, you see the trucks.
Unapogeuka nyuma utaona hayo maroli,
You see the biggest stage that exists in Africa.
utaiona hii stage kubwa kuliko stage zote Afrika.
The sound, the light,
Mataa haya, maspika
everything has been given to publish Jesus.
haya yote tumepewa ili Yesu aweze kutangazwa.
It is all to his glory.
Yote haya ni kwa ajili ya utukufu wake yeye.
So we did not come here to be star preachers or to promote a singer or a musician.
Kwa hiyo hatujaja hapa kuwa wahubiri mastaa, na wala hatujaja hapa ili kuwapromote waimbaji au wanamuziki.
We came here to tell every street boy and every boda driver of Dar that there's hope in Jesus Christ.
Tumekuja tuongee na kila kijana wa mtaani, chokoraa, dereva bodaboda, ya kwamba liko tumaini kwa Yesu.
There's future for every shoe polisher.
Iko kesho yenye baraka kwa fundi viatu.
There's future for every addict.
Kwa kila aliyeraibiwa na madawa ya kulevya kuna tumaini kesho yake.
Now I know when the press is coming into our press conferences, they are always a little starstruck by what they see.
Mara kadhaa tunapokuja kwenye tukio kubwa kama hili, kuna majina au sura za mastaa fulani ambazo zinawavuta watu.
And yes, it's big.
Na mimi naomba niseme tukio hili ni kubwa.
But it's big because God made it big.
Naomba niwaambie jambo hili ni kubwa kwa sababu ni Mungu aliyelifanya jambo hili kuwa kubwa.
So kwa neema ya Bwana, we give all the glory back to him.
It's just by the grace of God. Tunampa utukufu yeye mwenyewe.
We are not here to self-promote today.
Hatuko hapa ili kujitangaza na kujiuza.
We are nothing but donkeys that Jesus rides into town.
Sisi si kitu, lakini ni punda ambao Yesu amewatumia kupanda kuja mjini.
We have been very busy in the city of Dar es Salaam,
Tumekuwa na majukumu mengi kwenye jiji la Dar.
doing business seminars for poor people that wants to get out of poverty.
Tumefanya semina kwa wafanyabiashara wanaotamani kukua na kutoka.
We have had an interfaith dinner where we met with the sheikhs and the imams and every one of the different faith in town.
Tumekuwa na chakula cha usiku, tumewakutanisha watu wa madhehebu mbalimbali, mashehe, maimamu, maaskofu wa madhehebu mbalimbali.
And we are so happy we got the blessings from the city fathers, no matter the faith.
Lakini pia tumepata baraka toka kwa kina baba na kina mama wa imani bila kujali imani zao na background zao.
We have had a serving leadership training and seminar
Lakini tumefanya semina maalum kwa ajili ya viongozi mbalimbali,
for leaders in the government, for the military, for the police.
viongozi wa serikali, viongozi wa majeshi, viongozi wa polisi.
We are ministering to the kids in the town,
Lakini tunafanya huduma hata sasa kwa watoto hapa jijini.
many schools and many orphanages.
Tunatembelea vituo vya watoto yatima, shule mbalimbali.
We have also come with aid that Baba Yangu told you about.
Lakini pia tumekuja na misaada mingi ambayo babangu amewaambia.
Hygiene kits for schoolgirls.
Tumekuja na taulo za kike kwa watoto wa kike.
We are ministering in the prisons.
Tumefanya huduma kwa magerezani.
We came with a team of 250 people from all over the world.
Tumekuja na timu, kundi la watu 250 toka dunia nzima.
And we are spending 1.2 billion Tanzania shilling in town only for this event.
Na sisi muda wetu wa kukaa hapa utagharimu bilioni 1 na milioni 200 hapa Tanzania.
1, 2 point Billion.
Bilioni 1 na milioni 200 itatumika kwa uwepo wetu hapa.
Kwa neema ya Bwana, we are doing it for the gospel.
That's only by the grace of God. Tunayafanya hayo kwa ajili ya Injili.
We are doing it for the welfare of the poor.
Tunayafanya hayo kwa ajili ya ustahimilivu wa maskini.
We are doing it to bring up the people of this town.
Tunafanya hayo ili kuwaleta watu wa mjini.
There is no one but Jesus that can lift someone from the dust,
Naomba niseme hakuna yeyote isipokuwa Yesu anayeweza akamchukua mtu toka kwenye vumbi, toka kwenye majalala
from the ash heap, and seat him with the princes of his nation.
na akamketisha na wakuu wa mataifa yake.
We will be going the whole week,
Tutafanya haya kwa wiki yote,
and on Sunday we will be gathering with the TAG
na siku ya Jumapili tutakaa pamoja na TAG penye uwanja wa taifa wa Uhuru
at the National Stadium to celebrate the 85th anniversary of Tanzania Assemblies of God.
ili kusherehekea miaka 85 ya uwepo wa Tanzania Assemblies of God.
We believe there is going to be some 80,000 leaders.
Tutakuwa na zaidi ya viongozi 85.
We have had word that Mama Samia Suluhu Hassan will be there visiting with us.
Tumesikia habari ya mkuu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan amealikwa,
And we are so privileged to have the protection of President Mama Samia Suluhu Hassan.
lakini naomba niseme tunajisikia usalama mkubwa na ulinzi toka kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
We are also very thankful to the regional commissioner
Lakini tunamshukuru sana mkuu wa mkoa
and to all the different offices that has been contributing in helping us create this event.
na ofisi nyingine zote ambazo kwa pamoja zimetusaidia kuyafanya haya mambo kutokea.
And I believe that all of you that have come here today,
Mimi najua ninyi wote mliokuja hapa leo,
you will also be a tool in God's hand.
ninyi mnaenda kufanyika kifaa cha kazi kwenye mikono ya Mungu.
I believe that you are not here by coincidence.
Najua hamko hapa kwa bahati mbaya.
I believe that by what you write and by what you report in the press,
Najua kile mtakachoandika na mtakachotolea taarifa,
God is going to use all of you, journalists and media houses,
Mungu anaenda kuwatumieni ninyi wote, waandishi wote pamoja na watangazaji,
to promote something that is pure.
ili ya kwamba mkakiseme kitu kilicho cha ukweli
In a time where corruption and political, I would say, tensions will pull us apart.
katika maeneo na mazingira yenye rushwa pamoja na msongo mkubwa wa kisiasa katika nchi.
I would like to say, because I'm an old scarred lion,
Naomba niseme haya kwa sababu sasa mimi ni mtu mzima.
let's use our pen wisely.
Naomba niwaambie, tumieni kalamu zenu vizuri.
Let's not politicize this event.
Naomba tusilifanye tukio hili kuwa la kisiasa.
Let's not turn it into something it isn't.
Naomba niwaambie tusilifanye jambo hili kuwa kinyume na linavyopaswa.
But let's do something beautiful, something pure and something wonderful
Naomba tufanye jambo lililo zuri, lililo la kweli na la haki
for the little man and the little woman that needs to hear the gospel.
kwa ajili ya binti, kwa ajili ya kijana anayetamani kusikia Injili.
And I have prayed this morning that God will use all of you,
Na nimeomba ya kwamba Mungu atakutumieni ninyi wote,
that you will be tools in the hands of God.
na ninyi mtafanyika kifaa cha kazi mikononi mwake.
Me personally, I don't care what your background is.
Mimi binafsi sijali unatokea wapi.
If you are an atheist, a Hindu, a Muslim, or a Christian,
Kama wewe ni mtu usiyeamini juu ya uwepo wa Mungu, wewe ni Muhindu, ni Muislamu au ni Mkristo,
today I join hands with you.
leo naunganisha mikono yangu na ya kwako.
You are my friend, and we are going to bring prosperity and blessing and uplifting to the city of Dar es Salaam.
Wewe ni rafiki yangu. Wow. Kwa pamoja mimi na wewe tunaenda kuleta mafanikio, tunaenda kuleta uhuru na umoja na nguvu kwa jiji la Dar es Salaam.
It is time for the little man to be seen,
Naomba niwaambie, huu ni wakati kwa mtu aliye mdogo na mnyonge kuonwa,
for the little man to be heard.
aliye mnyonge kusikiwa.
When I came into my first gospel event,
Mimi nilipokuja kwenye mkutano wa kwanza wa Injili,
I stood at the far end crying,
nilikuwa nimesimama kule mbali nalia,
thinking I don't belong here, thinking I could never be one of them.
nikiamini sistahili kuwepo pale, nikiamini sipaswi kuwa sehemu yao.
But when the loving gospel of Jesus Christ penetrated my sin-sick soul,
Hey, hey. Lakini baada ya Injili ya Yesu ilipopigwa, dhambi zangu zikaonwa na nafsi yangu ikawekwa wazi.
I saw the light.
Nikaiona nuru,
I saw a future without the bottle.
nikaliona tumaini,
I saw a future without poverty.
nikaliona tumaini bila umaskini,
I saw a future where I could have purpose and live for something.
nikaliona tumaini, lakini nikaona kusudi la maisha yangu.
And that is why we have come to Dar es Salaam.
Na hii ndio maana tumekuja Dar es Salaam
For the prostitute and for the pimp and for the street boy and for the dealer to get hope.
Kwa ajili ya makahaba, kwa ajili ya watoto wa mtaani, kwa ajili ya chokoraa na kwa ajili ya watu wasio na matumaini.
For the lawyer, for the doctor, for the judge to understand we are living for more than houses and cars.
Kwa ajili ya wanasheria, kwa ajili ya mawakili, kwa ajili ya madaktari, ya kwamba tunaishi na maisha yetu ni zaidi ya kumiliki magari na vifaa vya kawaida.
Life is more than status.
Maisha ni zaidi ya heshima zetu.
Life is more than titles.
Maisha ni zaidi ya heshima zetu.
Life is eternal.
Maisha haya ni ya milele.
Life is with God.
Maisha ni pamoja na Mungu.
Katika nyumba ya Mungu kuna furaha, katika nyumba ya Mungu kuna furaha.